Inauma. Kwa nini inauma hivyo? Wale watoto walioachwa, wale watoto juzi usiku wamelia sana. Jana asubuhi watoto wamelia, maana hata mimi sikulala, nilikuwa nazungukia maeneo haya na wajumbe wangu. Ilibidi asubuhi niwaambie wananchi wangu waliokuwa hapo, saidiani, haya yametukuta wote. Sio yote mapenzi ya Mungu, ni mapenzi ya hawa waliofanya kitendo. Mapenzi ya Mungu huwa anachukua kwa wakati wake akipenda, lakini mapenzi ya shetani anamnyang'anya mama, anaacha mtoto wa mwezi mmoja, anaacha mtoto wa miezi 6. Hayo tunasema ni mapenzi ya Mungu. Naombeni sana wananzengo pamoja na wananchi wote mliohudhuria hapa. Naomba Mungu atusaidie sana, hasa mtaa wangu. Tukio hili halijawahi kutokea, limenipa wakati mgumu sana, limetupa wasiwasi sana, lakini naomba Mungu tusivunjike moyo. Mungu yuko pamoja nasi. Wito wangu nilikuwa naomba sana tushirikiane kwa wakubwa na wadogo. Kuna watu wanaoingia mitaani humu hawaoni hata mabalozi. Kuna wenye nyumba wanaokaribisha watu hawajui kwamba kuna utaratibu gani wa Nzengo, inatakiwa waone mabalozi. Au mmemshuku mtu yoyote yuko tofauti. Naombeni jamani, tushirikiane ili tuweze kusaidiana.
Ni majonzi tu yametujaa wote, hili tukio limetupata, na nawapa wanafamilia pole na kuwaambia kwamba hii pole sio kwamba tunawapa wao tu, hili limetukumba wote, kwa sababu mimi toka nimeshika kata hii sijawahi kuona kitu kama hiki. Na nataka niwahakikishie wananchi mlioko katika kata hii, nimepata taarifa wengine wanasema hawajui la kwao ni lini, ni kesho. Naomba niwatoe hofu kabisa. Jeshi la polisi liko imara. Kwanza niwapongeze, toka wakati limeanza niko nao na tuko nao, hatujalala usiku mchana, tunahangaika na hili swala. Nawapongeza sana na hatua walio nayo ni nzuri, na ninawaomba muwe watulivu, msiogope. Kwa wale waliokuwa wanasema labda linatufikia sisi, nasema kwenye kata hii kuna amani. Hili lilitokea ghafla na halijawahi kutokea, na kwa uhakika nilio nao na ulinzi uliopo, hakika litakaa litokee tena.